Maelezo Asa Mwambene amekanusha taarifa zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, akisema kuwa rais huyo mstaafu bado ana afya njema na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Amesema kutokana na tabia ya matumizi mabaya ya mitandao kuendelea, ikiwemo kuzusha vifo, licha ya sheria mpya ya mtandao kuanza kufanya kazi, bado Watanzania hawajui matumizi sahihi ya mitandao hiyo. Taarifa kamili na Agata Kisimba.
Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Asa Mwambene amekanusha taarifa hizo mbele ya waandishi wa habari, huku akisisitiza elimu zaidi kutolewa juu ya namna bora ya kutumia mitandao.
Taarifa hizo sio za kweli. Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, bado ni mzima na wala hana hata chembe ya mafua, yaani haumwi wala alikuwa haumwi na wala tunaamini kabisa Mungu ataendelea kumpa afya njema kama alivyo sasa. Kwa hiyo wale wote ambao wamelenga kumchafua na kutaka afya haraka, naamini Mungu yuko pamoja naye.
Akizungumzia kuhusu kumwapisha rais mteule wa awamu ya tano Dr. John Magufuli, Mwambene amesema maandalizi yako vizuri na hali ya usalama imeendelea kuimarishwa.
Rais mteule Dr. John Joseph Magufuli Pombe anaapishwa rasmi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi yote ya msingi naamini mmeona shamra shamra kwenye vyombo vya habari pamoja na mandhari ya jiji la Dar es Salaam, yote vinaashiria kwamba nchi iko tayari kupokea rais mpya wa awamu ya tano. Kwa naomba pia ushiriki wa vyombo vya habari kama ilivyo ada yenu, mshiriki ipasavyo katika kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanatangazwa vizuri katika vyombo vyenu vya habari.
Shughuli ya kumwapisha rais mteule Dr. John Magufuli inatarajiwa kufanyika Novemba 5 mwaka huu, huku zaidi ya marais 15 na viongozi wengine wakuu kutoka nchi za Afrika na wakuu wote wa Afrika Mashariki wakitarajiwa kuhudhuria zoezi hilo. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.